Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, kwa namna ambavyo jambo limekwenda, kwa namna ambavyo miaka miwili ndani ya Yanga imekwenda, na lengo langu na azma yangu ilikuwa ni kuipeleka Yanga kwenye mabadiliko, na tumefanikiwa kwenye hatua ya awali ya kufananisha transformation, ambapo ndio ilikuwa lengo langu kubwa na nia yangu kubwa, nipate kuandikwa, nipate kutajwa kutoka Yanga ambayo watu hawajiamini, kutoka Yanga ambayo watu hawaji uwanjani na kuwarudishia mapenzi na imani, kutoka Yanga ambao watu hawamnunui jezi mpaka wakaanza kununua. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, mimi nimefurahi kuwepo Yanga miaka miwili, na nashukuru kuanzia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla, kamati yote ya utendaji, wafanyakazi wenzangu, secretariat, wadhamini wetu wakuu SportPesa, GSM, Antasport, Taifa Gesi na wadhamini wote ambao tulikuwa tuko nao. Na pia nimeshukuru safari yangu ya miaka miwili imeleta manufaa nje ya Yanga, imeleta manufaa nje ya Yanga, na pia nimepata ofa za timu 5 za Tanzania kwenda kuhudumu vile vile, lakini kwa sasa mimi nitabakia kuwa ni mwana Yanga ambaye anaipenda Yanga, na nawashukuru mashabiki, wapenzi na wanachama na wadau wote wa soka kwa sapoti yao, kwa kunipokea kwao. Mimi ni mwananchi na nitaendelea kuwa daima mwananchi, sito meza maneno yangu mdomoni kusema kwamba hili litatokea, lakini mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, ndiye ndio mwingi wa baraka na neema. Hasa pale unaweza ukalipenda jambo lakini likawa halina kheri, na unaweza ukalichukia jambo likawa na shari vile vile. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu ayafikishe Yanga pale ambapo nimeacha, wengine wameendelea, basi waendeleze kwa wema vile ambavyo inatakiwa, lakini makubaliano ni ya pale kwamba bwana, mkataba umekwisha, utaongeza bwana, mimi sitaongeza, bwana, mimi sitaongeza, mnaafikiana na mambo mengine yanakwenda. Ni very loyal na kampuni zote ambazo nilikuwa nafanya nazo, kuanzia GSM ambao tuko nao pamoja, SportPesa ambao tuko nao pamoja, Antasport tuko nao pamoja, Taifa Gesi ambao tuko nao pamoja, Maji ya Ardhi ambao tuko nao pamoja, na wengine wadhamini wote, tutaendelea kuwa pamoja till the end of time. Mimi ni Yanga Afrika, dam dam.
Ndugu, hizi kauli tumezisikia sana. Hizi za damu damu zinabadilika tu.
Kasema amezi maneno yake.
Watu washasema